Tumemteua Ole Lenku awe spokesman wa Wamasai wote katika Jamhuri ya Kenya. Wamasai tukitaka kitu tunataka, tutakuwa tukiuliza Ole Lenku. Serikali ikitaka kuongea na sisi, atatuma Ole Lenku. Mambo yote ya Wamasai itakuwa ikipitia mkono wa Ole Lenku. Sababu ndio sisi wote tumeungana Kenya mzima. Kwa hivyo tumesema kama Council of Elders, nikiwa mwenyekiti wa miaka 30, nimekuwa mzee, unaona vile ninatetemeka hapa. Na hii kijana anaweza kila kitu, ana mbio, ni farasi mwenye mbio. Ndio nataka Wamasai wakimpanda juu, basi anakimbia. Kawaida ya farasi mnajua. Mmekubaliana nami? Mmekubaliana?
The baton has been passed from an elder who has been the chairman for 30 years. We know it is a generational change, as the elder has said and elders have said, representing the 6 counties of this house. My commitment is to work with other leaders to address a myriad of challenges affecting our country, our counties, our community, with the endeavor of enhancing unity, working together to address the many challenges ranging from poverty, internal wrangles and division amongst ourselves, and things that continue to hold us behind as some parts of our retrogressive culture. Of course, our culture is something we are very proud of, but discussing some components that hold us behind with regard to education and women rights are some of the things that we'll address so that this county or this community will join other Kenyans in building a prosperous nation and enhancing national unity.